Mimi naendelea vizuri, niko kata ya Lugenge.
Uko Lugenge leo?
Wananchi hao wanakusikia, wanakusalimia. Mkuu wa wilaya hoye! Umewasikia?
Nimewasikia.
Mimi naendelea na ziara yangu ya kazi.
Ehe.
Sasa kuna jambo hapa wakawa wananiuliza, sasa bwana, mbolea hizi ina maana ruzuku imetoka, maana wanatuuzia shilingi 90,000 mara laki. Nikasema ngoja, ruzuku haijaondoka, na mkuu wa wilaya anaendelea kukemea wafanyabiashara wenye tabia hiyo. Sasa nikasema
Ruzuku bado haijatoka na hakuna maelekezo ya serikali mengine mapya ya kuongeza bei ya mbolea.
ndio, ndio,
Kwa hiyo wanaopandisha mbolea watupe taarifa zao tushughulike nao, na nimewaelekeza maafisa kilimo na watendaji wa kata wakague kwenye maduka ambao wanapandisha mbolea, na wale wengine walioficha mbolea waitoe.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo hatujaruhusu, kwa sababu serikali inagharamikia
ndio,
mbolea hiyo. Ilipaswa iuze mbolea kwa 150,000.
ndio.
Serikali imeweka sio chini ya 80,000, ndio maana ikashuka mbolea mpaka 75,000.
Makofi kwa Mama Samia, makofi kwa mkuu wa wilaya. Ndio,
Kwa hiyo hawa wanaofanya hivyo wanataka kutuhujumu, na mimi nimewaelekeza, tunaanza kuwashughulikia kuanzia Jumatatu, tunaanza kuingia kwenye maduka.
tunashukuru sana mkuu.
Na kushukuru sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wana CCM wenzangu. Serikali inawajali wakulima, inawajali wananchi wa hali ya chini.
Makofi, makofi jamani.
Ndio maana imeweza kupandisha katika mbolea.
Asante sana mkuu.
Wasiwe na hofu, najua tumeshaanza kuichukulia hatua. CCM oye!
Ziara yangu mimi ni uhai wa chama. Ziara hii inalenga uhai wa chama kwa maana ya tunahimiza ulipaji wa ada, lakini pia tunahimiza ufanyikaji wa vikao kwa mujibu wa katiba ya CCM, lakini tunahimiza pia kusemea kazi za serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yaani vikao vifanyike, lakini pia wasemee kazi zinazofanyika kubwa kabisa za Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenyeviti wa serikali, wa vijiji, vitongoji pamoja na mitaa. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Kama ulivyoona, anaendelea kuboresha hospitali ya mkoa, anaendelea kuboresha hospitali za wilaya, anaendelea ujenzi wa mabarabara, anaendelea na miradi mikubwa ya maji. Kwa hivyo tunakwenda tunakumbushana. Kwa mfano Njombe tu tuna mradi ule wa bilioni 39, nadhani tuna mradi wa bilioni 42, wa bilioni 40. Kwa hiyo miradi iko mingi tuna, na hata hapa umesikia leo niko hapa Lugenge, kuna mabweni yanajengwa milioni 38, kuna milioni 500, kuna bilioni 1, kituo cha afya kinahitajika. Kwa hiyo fedha zinahitajika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hivyo serikali iko kazini. Kwa hiyo tunahitaji wenzetu hao wananchi watambue uwepo wa serikali na watambue kazi zinazofanywa na serikali, na tuweze kuambizana na kuipongeza serikali na kuishukuru kwa sababu inaendelea kufanya kazi zaidi za kutekeleza kutatua kero za wananchi. Kwenye ngazi ya kata, wajibu wao ni kuhimiza maendeleo kwa wananchi, na wajibu wao mkubwa ni kuendelea kutatua kero za wananchi na kuchukua kero za wananchi na kufikisha mahala panapohusika, ili kusudi kero za wananchi ziweze kuendelea kutatuliwa kama ambavyo tunaendelea kutatua kero. Na umeona hapa vitongoji zaidi ya 9 havina umeme, lakini vijiji vyote vya kata hivi vina umeme. Lakini umeona sasa wanaanza kidato cha 5 mwaka huu, kuna kidato cha 5, lakini tuna shule ya sekondari nzuri, lakini wanaendelea na ujenzi wa kituo cha afya ambao wameniomba nichukue kama changamoto kwa sababu msingi wameshakamilisha, lakini wana upungufu wa fedha. Kwa hivyo kazi ya CCM tutaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kusudi wananchi wa kata ya Lugenge waendelee kupata huduma za afya na maeneo mengine yote tuliyopitia. Na nadhani umeona maendeleo yalivyo mazuri.
Nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge na serikali kwa ujumla, kwani kwenye upande wa barabara tulipata kulimiwa kilomita 6 kutoka Lugenge kwenda Idiani, barabara ambayo kifusi kilimwaga kilomita 2. Kwa hiyo kwenye baadhi ya maeneo yenye changamoto imeweza kutatuliwa, lakini bado changamoto ipo kwenye hiyo barabara, kwenye vipande ambavyo havina kifusi vimeendelea kusumbua katika kipindi cha masika ambacho kimeisha sio muda mrefu. Lakini kata ya Lugenge kwa ujumla, mtandao wa barabara bado ni mbovu. Ili ufike Lugenge kuna barabara mbili, aidha upite Usalule kuja Lugenge ama upite Utalingolo kuja Lugenge. Barabara zote ni mbovu, kwa maana ya kwamba hazijafanyiwa ukarabati muda mrefu, zina mashimo na kipindi cha masika zimetusumbua sana. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunamuomba Mheshimiwa mbunge kwenye mitandao hii ya barabara angalau tulimiwe na kupewa kifusi, kwa maana ziwe za changarawe zinaweza zikatusaidia. Lakini tatizo kubwa ambalo linakabili barabara zetu ni mitaro. Yaani barabara zinatengenezwa alafu mitaro haiwekwi. Kwa hiyo maji yakituama katikati ya barabara basi inatengeneza mashimo na barabara inaharibika. Kwa hiyo zamu hii kama tutapata barabara basi na mitaro iboreshwe ili maji hayo yanapita kwenye mitaro ili barabara zetu ziendelee kuwa imara.
Tunamshukuru mbunge kwa kutuletea maji, yamefika, tunaendelea kuyatumia, lakini changamoto tunazozipata juu ya maji, maji tunapata kwa mgao. Tunaweza tukapata kijiji cha Kihaula siku nyingine na kijiji cha Lugenge siku nyingine, na ndani ya hizo siku, siku moja unayepata maji utashangaa tunafunguliwa saa 9 kufika saa 12 yameshakatwa, na mama zetu wakishatoka shambani wanarudi jioni, maji yameshakatwa, maji hamna. Kwa hiyo tunaomba tu changamoto hizo tuweze kutatuliwa, maji tupate kwa kila siku, kwa sababu hiki ni kijiji mama ndicho tulichohangaikia tuweze kupata maji, lakini tunapata maji kwa nini? Kwa mgao. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa mbunge aweze kututatulia hizo changamoto za kupata maji kwa awamu awamu. Tunaomba tupate kila siku. Uhitaji wa kituo cha afya toka kipindi cha kampeni, Mheshimiwa mbunge anaendelea kupigania, lakini mpaka sasa tunaomba chonde iwezekanavyo, kituo cha afya hatuna, lakini kupitia serikali ya kijiji chetu tunaendelea kujichanga changa. Tumeshaanza na kiti ili serikali kuu iweze kutukuta tunatembea. Tunaomba msaada kituo cha afya, sababu kuna mama zetu wanajifungulia njiani, wengine wana matatizo, tuna changamoto hususani barabara tunavyoenda kuzifata hospitali. Kwa hiyo tunaomba aweze kutusaidia.